Ilivyoada, lengo letu sisi kama Swahili Media ni kukujuza wewe mtazamaji wetu kuhusu updates zote muhimu kwa wakati husika. Mtangazaji wako naitwa Nizia Morris, twende sambamba mwanzo mpaka mwisho wa taarifa hii. Hii ni kutokea katika ofisi ya makamu wa rais. Habari mpya iliyotufikia mezani kwetu leo ni kutoka katika ofisi ya makamu wa rais kuhusu suala zima la katazo ya matumizi ya mifuko ya plastiki. Je, unatamani kujua kuna taarifa gani muhimu kutoka kwa mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan? Basi endelea kukaa nami, lakini nikuombe tu usisahau kulike, kushare na comment, lakini pia kusubscribe kama hujafanya hivyo ili usipitwe na taarifa zingine muhimu. Labda tu nikusomee tangazo hilo kama lilivyoandikwa. Ofisi ya Makamu wa Rais, mwongozo kwa wakaguzi na watekelezaji wa katazo la mifuko ya plastiki kwa halmashauri zote. Kwanza, ukaguzi utafanyika madukani, magengeni, masokoni, kwenye supermarkets, ghalani, mipakani, viwandani na kwenye maeneo mengine zinakouzwa bidhaa. 2, wakati wote wakaguzi wajitambulishe na kuonyesha vitambulisho vyao kwa wahusika wenye maeneo wanayoyakagua. 3, hairuhusiwi kumsimamisha mtu na kumpekua au kupekua mizigo yake ili kutafuta mifuko ya plastiki. 4, hairuhusiwi kuingia kwenye makazi ya watu au kusimamisha magari au vyombo vingine vya usafiri ili kutafuta mifuko ya plastiki. 5, iwapo magari au vyombo vingine vya usafiri vitasimamishwa kwa sababu nyinginezo na kukutwa na shehena ya mifuko ya plastiki, adhabu stahiki itatolewa kwa mujibu wa sheria na wahusika wataelekezwa mahala mahususi kwa kupeleka shehena hiyo. 6, atakayekutwa na kosa la kuendelea kuuza, kuhifadhi au kutumia mifuko ya plastiki ataelekezwa pa kuipeleka mifuko hiyo, atapigwa faini inayostahiki kwa mujibu wa sheria na atasainishwa fomu kukubali faini hiyo na atapewa muda wa kuilipa kama sheria inavyoelekeza. Atakapokataa kusaini au kushindwa kulipa katika muda aliopewa, ndipo atafunguliwa mashtaka. 7, watakaotozwa au kulipa faini watapewa risiti za serikali kwa malipo hayo. 8, busara itumike katika utekelezaji wa katazo hili na matumizi ya nguvu ikiwemo kuwapiga au kuwabeba au kuwaweka ndani watu hayaruhusiwi. 9, watakaokaidi au kutotoa ushirikiano katika ukaguzi au kuzuia au kuhujumu utekelezaji wa sheria au kuendelea kufanya makosa baada ya kuelekezwa au kupewa adhabu watakamatwa na kuchukulia hatua kali zaidi kwa mujibu wa sheria nyingine za nchi. Haya, hilo ndio tangazo kama lilivyoandikwa kutokea katika ofisi ya makamu wa rais Dr. Samia Suluhu. Tangazo kama lilivyo nimekusogezea hapa kupitia Swahili Media. Jamani, tukumbuke tarehe 1 inayotangazwa na tunayokumbushwa kila siku kupitia simu zetu za mkononi ni Jumamosi ijayo. Achana na Jumamosi hii ya kesho. Sasa Jumamosi inayofuatia ni wakati wa kubuni njia mbadala ya kutumia, kwa sababu as you know, kama wakifanya ukaguzi katika viwanda na mifuko yote ikachomwa madukani kote, magengeni na nini, mifuko yote ikachukuliwa, basi hakutokuwa na mifuko ya plastiki tena katika mzunguko, na hatimaye hata ile ambayo tuko nayo majumbani mwetu pia itaisha, nayo pia haturuhusiwi kuitumia kwa mujibu wa tangazo. Ukikutwa basi faini itakuhusu, utapigwa faini, na ukishindwa kulipa faini hiyo basi kifungo kitakuhusu. Sasa yote ya kazi gani? It's better ukaachana nayo na ukaitupa au ukaichoma moto pia, sio mbaya.